Kiwango cha Peter Shalulile ndani ya Young Africans umekionaje?
Peter Shalulile ni mchezaji bora, unaweza kuona jana ameonyesha kitu kipya kabisa, mashabiki wote hatujategemea. Jana kaonyesha kwamba hana uwezo wa kucheza winga. Shalulile limedisha, na mimi nikamwambia mashabiki wote, huyu mwamba tusimbeze. Huyu kuwa mfungaji bora wa ligi kuu ya Afrika Kusini hakuwa kwa bahati mbaya. Jana tumeangalia mpira watu wote tumeona. Kacheza winga, piga cross vizuri. Kuna muda fulani alitukosa moja goli moja baya sana. Mimi tushukuru yule kipa na yule Toure. Ama sivyo jana kwa tunakufa nyingi. Kuna baadhi ya watu walimbeza sana huyu Arajiga. Walimuongelea sana mabaya, lakini Arajiga jana ndio alikuwa man of the match wetu. Alitubeba. Ingekuwa sio Arajiga jana, tulikuwa tunapigwa chuma 4 au 5.
VAR ile alisaidia.
Vile VAR, ile VAR mimi nimeshukuru kuwepo kwa sababu kuna baadhi ya mashabiki wenzangu ile penalty ile ambayo ya Shalulile kama sikosei, watu wangeilalamikia, lakini yule Arajiga baada ya kwenda kujithibitisha leo hii hujasikia kelele yote juu ya ile. Na ndio maana nakwambia ukinitajia mimi Arajiga nitakwambia ni refari bora kabisa. Kwa nini jana ametubeba in favor kwa Arajiga? Na hivi vitisho mimi na imani vimesaidia. Bila vitisho Arajiga yule ilikuwa kwa aina moja au nyingine akichezesha haki ilikuwa tunakufa nyingi, lakini mimi namshukuru Arajiga so far in favor kwa timu yangu.
Young Africans inasemekana tayari washamsajili Stephane Aziz Ki amerejea tena nyumbani.
Hata mimi nimezisikia hizi habari, lakini endapo Yanga watafanikiwa kumsajili Aziz Ki, so far watakuwa wamelamba dume, kwa sababu unaweza kuona Yanga wamesajili kila eneo, lakini kwenye namba 10. Mimi kila siku waga nawaambia, hata kwenye sehemu nyingi nishazungumza hili jambo. Yanga hawana creativity namba 10. Unaweza kuona kuna Allan Okello. Allan Okello muda fulani huwa anachoka, inabidi apate mtu ambaye wa kusaidiana naye. Aziz Ki kwangu mimi yes. Kwa nini? Aziz Ki ana uwezo mkubwa wa kwenye creativity, wa kupiga pasi za hatari, kuvunja backline ya timu pinzani. So far Aziz Ki bado ana uwezo wa kuchukua mpira, kuingia nao mwenyewe. Kwa hiyo endapo Yanga watafanikiwa kumsajili Aziz Ki, watakuwa wamelamba dume. Kwa nini? Unaweza kuona Aziz Ki jinsi alivyojipambanua, hakuna mtu asiyemjua, ni mchezaji bora kabisa. Just imagine pale mbele kuna Aziz Ki, alafu namba 9 anasimama Peter Shalulile, ukija na 11 Albert Kangwanda, ukija na huko kama atatokea Allan Okello ama akitokea Lezo Orani. So far Yanga anaenda kuwa na timu bora. Ndio maana nakwambia kwa kuwa Yanga tumewashindwa kuwafunga sisi, timu gani ambayo inaweza kwenda kuwafunga kwenye NBC Premier League? Na wamesema safari hii kwamba mipango yao robo finali, lakini mimi nakwambia ni mtego. Haiwezekani ukasema na robo finali wakati unasajili quality kama hawa. Kwa so far kwangu mimi nikiangalia Yanga naona wanaenda kupata nusu finali ama finali, na so far atakuwa wamedeserve kwa sababu ukiangalia mpango wa mkakati, management, wasajili wachezaji ambao walisajili mawata player, so far mimi naona mbali.
Ndoto ya Tajiri Mo ni kuiona Simba inacheza katika hatua ya nusu fainali, pengine ikaleta kombe la klabu bingwa barani Afrika. Mpaka hivi sasa unaiona ndoto hiyo ikienda kutimia hivi karibuni?
Unajua mashabiki wote wa Simba so far inatumiza sana kuishia robo finali. Tulitamani na sisi siku moja kwa kalba ya Simba tuingie nusu finali. Unaweza kuona tunajiita si timu kubwa. So far ukiangalia Mamelodi, Wydad, wao wakubwa wenzetu wote wamefika nusu finali, ila sisi tunakwama hapa. Ila sasa timu yangu haiwezi kafika nusu finali mpaka itapokubali ukweli. Hawa mashabiki wote wakiacha uchawa, tukiongea lugha moja, mimi na imani tutafika nusu finali. Mimi nitakuwa mtu wa mwisho kabisa kama tuweza kufika nusu finali tukiwa na Doumbia. Nitakuwa mtu wa mwisho kuamini kwamba tutafika nusu finali tukiwa na Chama. Of course Chama ni mchezaji ambaye unaweza kuona jana ndio kaonekana kama Chama ni mtu wa kawaida. Huyu Chama na Kagere walicheza pamoja. Chama na miaka mingapi? Na ndio maana nakwambia Chama tutamuona mzuri kwa sababu tuko naye ndani ya timu yetu. Lakini huyu Chama, je, Wydad anacheza? Huyu Chama Mamelodi anacheza? Jibu hapana. Kwa nini timu yetu ikiwa malengo yote ni moja? Mashabiki wote wa Simba, siku tukiongea lugha moja, tutapokubali ukweli, ndio siku hiyo hiyo tutafika nusu finali ya CAF Champions League.
Kwa sasa hivi washabiki wa Simba hamna nguvu moja.
Kwa sasa hivi ni uongo, mdomo mwingi, kwenye ukweli tuweni wa kweli. Unaweza kuona kuna yule Jabari. Jabari mchezaji bora. Ukiniambia mimi Jabari nusu finali nitakwambia ndio. Kwa Chama hapana. Kuna baadhi ya wa mashabiki wenzangu wengi kuna Ismail Mgunda atatambulishwa ndani ya Simba. So far wanakwambia kwamba Mgunda ndo mbadala sahihi wa mwalimu. Kwangu mimi hapana, kwa sababu unaweza kuona mwalimu katika wazawa bora kabisa ambao walionyesha Katika upande wa ushambuliaji. So far mwalimu ana namba ya peke yake, mwalimu ana kiti chake, na ndio maana mimi nilishangaa mashabiki wenzangu wote kumkataa huyu mwalimu, kwa sababu kama hatukumtaka huyu mwalimu, kwa nini tulimtambulisha? Kwangu mimi Mgunda na mwalimu tena na mwalimu. Of course mwalimu Yanga wamepata nini? Wamepata mtu, na mwalimu ni mchezaji bora.
Pacha, tuliweza kusikia katika siku za hivi karibuni kwamba Simba bado hamjamaliza usajili.
Unajua kuna propaganda ilitengenezwa kama tunaweza tukamsajili Feisal Salum Feitoto. Kwangu mimi X Factor namba 6 eh?
X Factor mchezaji.
Sawa sawa. Kwangu mimi nitamheshimu mwekezaji wetu Jeruti. So far ametuletea jezi bora kabisa. Katika mwekezaji ambaye anatakiwa alindwe kwa wivu mkubwa, basi huyu bwana Jeruti. So far unaweza kuona jezi yetu ina hadhi ya nyota 5. Nitamheshimu alichokifanya, lakini kwenye ukweli tuzungumzeni ukweli. Hauwezekani ukampata Feisal kwa lipa namba. Unaweza kuona Feisal thamani yake almost nilisikia ni bilioni 8. Sasa kwenye akili ya kawaida tu, Simba timu yetu ina thamani ya bilioni 20. Feisal bilioni 8. Tutaweza kumpata Feisal? Ni maswali ya kujiuliza. Na vile vile unaweza kupata bilioni 8 kwa kuchangizana kwa lipa namba. Hebu kwenye ukweli tuzungumzeni kweli. Na ndio maana nakwambia unaponioji mimi, siku zote mimi nimenyoka. Mimi kwa Feisal nitakwambia bado timu yangu haina uwezo, kwa sababu unaweza kuona kwa hawa wenzetu Yanga wakiniambia kama wanaweza kumpata Feisal, kwa sababu wao wana asilimia kubwa kuliko sisi. Kwa nini? Unaweza kuona wametuletea Peter Shalulile hapa, mchezaji ambaye mwenye almost bilioni kadhaa. Unaweza kuona wamemsajili Sheikh Toure, wachezaji kama hao ambao wasajiliwa Yanga, ingekuwa sio GSM ama engineer, sio rahisi kuwepo kwenye ligi yetu. Kuna mtu anaweza kwa utani wa jadi, tunaweza tukawaita wazee, lakini so far hawa wachezaji wana hadhi ya nyota 5. Na ndio maana nakwambia sijui engineer huwa anaongea nao nini hawa wachezaji. Wanaacha kwenda Ulaya, wanaacha kwenda timu kubwa, wanakuja chagua kwenda Yanga. Na ndio maana nakwambia kwenye upande wa usajili, huyu engineer ana kiti chake. Mimi nilitamani siku moja huyu engineer haje kwenye timu yangu atufanyie usajili alafu waende huko Yanga. So far anaonyesha tofauti mkubwa kwenye upande huo wa viongozi, ana kiti chake. Unaambiwa mnyonge mnyongeni, haki yake mpeni. So far kwangu mimi engineer ni kiongozi bora kabisa.
Injinia kawacha watu mbali.
Kabisa kabisa. Kuna baadhi ya mashabiki wenzangu wanaweza wakambeza kwa kupitia utani wa jadi, lakini so far alichokifanya anawaziba midomo mashabiki wengi, kwa sababu wao hawaongei sana. Wanasema kwamba hela zao ziko mfuko wa shati, si hela zetu ziko benki. Kuna tofauti mkubwa. Hii ina maana gani? Ina maana kwamba wao wako tayari kutoa hela kwa kivyovyote vile ili walete mawata player, lakini sisi kuleta wachezaji so far mpaka iende benki. Na unajua mambo ya benki kuna process ndefu, lazima huyu atie saini, lazima mkae. Kwa hiyo mnachelewa. Kwa hiyo wao hela zao ziko mfukoni na waelewa na wanafanya vitu kwa vitendo.
Ndio.
Mawata player tumewaona, na kuna baadhi ya watu waliwabeza mawata player wameenda kutujibu on the pitch. So far wana deserve.
Unawaambia nini sasa baadhi ya mashabiki wa wekundu wa Msimbazi Simba kuelekea katika michezo yenu ile sasa ya Ligi Kuu Tanzania Bara? Safari ya kutafuta ubingwa ndio inaenda kuanza.
Nimeona tarehe 16 tunacheza eh. Mashabiki wote wa Simba tuungane, tusife moyo, hii timu yetu tuipambanie nembo ya Simba. Lakini so far ukiniambia mimi kwa nusu finali ya CAF Champions League ni kuna ugumu, tuweni wa kweli kabisa. Lakini kwa ligi kuu hii tupambane, tusife moyo, ni timu yetu, naambiwa hata kikiwa kibaya ni cha kwako. Lakini mimi nitumie fursa hii kuambia mashabiki wenzangu wote, huyu Doumbia tumbadilishe kutoka kwenye forward haje namba 5 au namba 4. Acheze huku kwa sababu kwenye kupiga kichwa anapiga vizuri, kwenye kuokoa anaokoa vizuri, lakini tukisema tumkate, sababu naona mashabiki wengi wanalalamika kwamba Doumbia tumkate, tukimkata tutapata hasara. Acheze namba 4, namba 5, akitoka Dirok au Ismail Toure anaweza akatusaidia.
Arudi nyuma. Shukrani sana.
Asante.